Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 26, somo lisemalo inapaswa kuwa ya mtu binafsi. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Mathayo 9 mstari wa 21. Alikuwa ni mwanamke mmoja maskini aliyasema maneno haya. Mwanamke ambaye kwa miaka 12 alikuwa ameugua ugonjwa ambao ulifanya maisha yake kuwa mzigo. Alikuwa ametumia mali yake yote kwa waganga na tiba, lakini alitangazwa kuwa hawezi kupona. Lakini aliposikia habari za mganga mkuu, matumaini yake yaliuishwa. Alikuwa amejaribu mara nyingi kufika karibu na yeye. Alikuwa ameanza kukata tamaa. Pale Yesu, katika kupita katikati ya umati, alikaribia mahali alipokuwapo mwanamke yule. Lakini katikati ya ghasia ile asingeweza kuzungumza naye wala kuona zaidi ya mtupo wa jicho wa sura yake iliyokuwa inapita. Alipokuwa akipita, alinyosha mkono na kufanikiwa kugusa tu upindo wa vazi lake. Lakini wakati ule ule alijua kwamba amepona. Katika mguso ule mmoja, ilikusanyika imani ya maisha yake, na mara moja maumivu na unyonge wake vilitoa nafasi kwa nguvu za afya kamili. Kwa moyo wenye shukrani, alijaribu kujiondoa kutoka kwenye umati ule, lakini ghafla Yesu alisimama. Mwokozi aliweza kutofautisha mguso wa imani kutoka kwenye mguso wa kawaida wa kundi la watu wasiojali. Imani kama hiyo haipaswi kupitwa bila kutajwa. Akigundua kuwa kujificha ni bure, alijitokeza huku akitetemeka na kujiangusha miguuni pake. Kwa machozi ya shukrani, alisimulia kisa cha mateso yake na jinsi alivyopata faraja. Yesu alisema kwa upole, "Binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani." Kutoa nafasi kwa ushirikina ya kudai nguvu za uponyaji kwa tendo lile la kugusa mavazi yake tu. Haikuwa kupitia kugusana naye kwa nje, bali ni kupitia imani iliyoshikilia nguvu yake ya Mungu. Ndipo uponyaji ulifanyika. Hivyo ndivyo ilivyo katika mambo ya kiroho. Kuzungumza kuhusu dini kwa mazoea, kuomba bila kuwa na njia ya kiroho na imani hai, hakuleti faida yoyote. Imani ya maneno tu kwa Kristo, ambayo inamkubali tu kama Mwokozi wa ulimwengu, kamwe haiwezi kuleta uponyaji kwa roho. Haitoshi kuamini kuhusu Kristo. Ni lazima tumwamini.
Imani pekee itakayotupatia faida ni ile inayomkubali kama Mwokozi binafsi, ambayo inaweka sifa zake njema kwetu sisi wenyewe. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo inapaswa kuwa ya mtu binafsi. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa imani zetu zinatakiwa ziwe katika matendo, kama alivyofanya yule mwanamke kwa kugusa vazi lako akafanya mguso wa imani, basi na sisi tunatakiwa tuwe na miguso ya imani katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi